Unyama kumtoka mnyama ukamwingia binadamu, ndivyo jamii yetu imekuwa, mtoto akiwa mwathiriwa. Lakini matukio ya kuanzia miezi isiyozidi mitatu hivi iliyopita yamegeuza darubini kutoka kwa mtoto msichana kama aliye katika uwezekano mkubwa wa dhulma ya kimapenzi na kumulika mtoto mvulana ambaye uwepo wake unaonekana kugubikwa na uovu wa ulawiti. Ndio hali inatupelekea kuuliza, tumelegea wapi kama jamii?
Kwa sababu ya hiyo maadili ya kuona mtoto msichana ataweza kunajisiwa, ako more delicate, ako na hali ya kuweza kudhulumiwa kuliko mvulana. Hiyo ni kwa sababu ya vile tumeongozwa katika kijamii. Inaanza kwa nyumba. Mtoto msichana unaambiwa saa 12 lazima uwe kwa nyumba. Mvulana hata ataweza kuja saa 3. Hapo ndio hapo zamani. Anasahaulika ya kwamba yeye tena ako tu na hali ya kuchungwa na kuendelezwa kama msichana.
Kama vile watoto wasichana wanaolawiti watoto wavulana ni watu walioaminika katika jamii, jamaa wa karibu au mtu aliyetwikwa jukumu la kumlinda mtoto na mzazi, kama vile kiongozi wa kidini.
Kwa sababu baba na mama siku hizi wako very busy, especially wale sisi tumesoma. Tuko so busy. Tunatafuta chakula, tunatafuta pesa, tunawacha hao watoto. Sasa wanajifunza kutoka kwa internet, wanajifunza kutoka kwa TV, wanajifunza kutoka, from any other information they get apart from the parents. Na watoto wakienda hivyo, ile grupu ingine wataongeza hapo ni wale watu ambao ni watu wa dini. Watu wa dini wanatakana wao watu wa mfano mzuri, lakini tumekuwa na hali ya hapa na pale ambapo tunapata watu wa dini saa zingine wanawageukia, kwa sababu wavulana wanatafuta ama wasichana wanatafuta wale watu wataweza kuconfide in bila hao kuelezwa nje. Ubaya kama huyu mtu hana maadili mazuri, ndio unapata tena atafanyia huyu kijana ushoga.
Vita dhidi ya ubakaji wa watoto wasichana na wanawake vilipewa kipaumbele, huku mtoto mvulana akisahaulika. Mtoto msichana akapewa elimu na mafunzo ya jinsi ya kujikinga, huku mtoto mvulana akikisiwa kuwa asiye hatarini. Mtoto msichana atajua mwanamume akimgusa sehemu za siri ni vibaya, lakini mtoto mvulana naye hajui kwamba mwanamume ni tishio. Hajui ni vibaya kuguswa, na ndipo hajajua dalili za hatari hadi pale kitendo chenyewe kitafanyika.
Wakati mtoto anakuwa na hali ya kuelewa, unamwambia hapa ni mami tu na dadi, ama watu wa familia yako ndiye ataweza kukuguza hapa, na sio kukuguza ovyo ovyo. Wakati unaoga, kama ako na miaka 2 hivi, kama unaoga ni mama tu, ule mtu anakuosha ndiye anatakana. Na mtu akikuguza hapo sana na akikaa sana kuguza, uniambie. Lazima ijulikane mtu mzima awe mwanamke au mwanaume ataweza kuguza namna gani.
Vile vile inakisiwa kuna wanawake wanaowakosea heshima watoto wavulana na kuwadhulumu kimapenzi kwa kuwashika sehemu zao za siri au hata kufanya mapenzi nao. Ila kesi za aina hii hazijaripotiwa, labda kwa kuwa athari za matendo haya ya mwanamke dhidi ya mtoto mvulana hayajadhihirika mwilini, ila kisaikolojia. Hapa ndipo jamii inalaumiwa kwa kumsahau mtoto mvulana na kugutuka mambo yakishaenda mrama. Lakini utajuaje mtoto wako mvulana amelawitiwa au anadhulumiwa kimapenzi?
Kama wewe ni mwangalifu sana, utaweza kupata mtoto wako ameharibiwa, amedhulumiwa, kwa sababu kupata kuna uvimbo ama kuna hali ya pahali kidonda kimefanyika. Kama wewe uko na hali ya na ndio hii sisi wamama ambao tunafanya kwanza kazi, ni vizuri mambo ya kuosha mtoto. Unaosha, osha mtoto wako, usipatie mfanyakazi kila wakati. Ukiosha mtoto wako kila wakati, kama ni mvulana ama msichana, utaweza kupata kama anadhulumiwa.
Inaweza kuwa vigumu dalili au athari za ulawiti kudhihirika wazi mwilini mwa mtoto mvulana, lakini mtoto huathirika zaidi kisaikolojia.
Mtoto wako umegundua ya kwamba amedhulumiwa, kitu cha kwanza, awe msichana ama mvulana, hutakikani kumuosha kwanza, mpeleke hospitali vile alivyo, apimwe. Akishapimwa, wakishagundua ni nani, watu, sheria, kuna sheria ambazo zitafuatwa, watu utaambiwa.
Jukumu litakuwa la mzazi na jamii kwa jumla kutoa mafunzo na tahadhari kwa watoto wavulana kuhusiana na dhulma ya kimapenzi. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.